Mradi huu wa kituo cha afya katika kaunti ya Narok uliogharimu takriban milioni 300 na kufunguliwa mwaka wa 2017 bado haujakuwa wa manufaa kwa wakazi wa eneo hilo.
Haki lakwet age.
Kulingana na wakazi hao, kituo hiki kilichoidhinishwa kama hospitali ya kiwango cha nne kina vifaa vya kisasa vya matibabu, sehemu ya kufanyia upasuaji pamoja na chumba cha kuhifadhi maiti ambazo hazitumiki kwa sasa.
Kibao ambayo imebandikwa ya kwamba hapa ni level 4 hospital, na ukaangalia kwa service charter ile inafanyika hapa, hakuna mambo ya radiology hapa, hakuna mambo ya theater hapa, mambo ya mochari haifanyi kazi na
Hospitali hata mimi wakati mwingine nilikuwa Nairobi, lakini vyombo ambayo ziko kwa hii hospitali sijaiwahi kuona. Hata wakati huo Nairobi haikuwa na hiyo, hata Kenyatta Hospital. Mashini ziko hapa ni ya kimataifa, na mimi nashindwa ni nini kinachofanya isiendelee.
Wakazi hawa wamelalamikia hali hii huku wakiongeza kuwa wanalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 70 ili kupata huduma za matibabu kama vile huduma za ujauzito na za upasuaji ambazo zingepatikana katika kituo hicho. Wakazi hawa sasa wamemwomba gavana wa eneo hilo kuingilia kati huku wakimpa siku 14 kutatua tatizo hili.
Kwa wamama unapata wengi wanasafirishwa hadi Tenwek, Longisa, Litein, Kaplong ama Ndanai, hata kwenda tu kujua hali ya mtoto ako namna gani, amekaa vizuri ndani ya tumbo, anaambiwa aende Ndanai. Tunauliza hizi bidhaa zililetwa hapa, machines za theater, za ultrasound zililetwa kufanya nini? Tunaomba hii maneno ikufikie siku ya leo na ufanye kazi within siku 14.
Afisa mkuu wa serikali ya kaunti hiyo Weldon Rop alieleza faida za kituo hicho cha afya huku akimpongeza gavana wa kaunti hiyo kwa kutenga fedha za kununua vifaa vya kisasa vya afya huku akieleza mipango iliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo ili kuboresha kituo hicho. Kulingana na afisa huyo, serikali ya kaunti kupitia gavana Ntutu imetenga shilingi milioni 70 ili kuboresha kituo hicho na kununua dawa zitakazotumika na kuboresha huduma za kiafya katika eneo hilo.
Shukuru yeye kwa ile mpango ako nayo ya kuweka hii hospitali 70 million ili iweze kupanuliwa ikuwe kubwa na iweze kusaidia wakazi wengi.
James Mwangi, Undugu TV.